Kwamba awe na
Kiziwi.
Ngwino werekane,
uwezo wa kupiga hatua, wanapokuwa na
Yesu Kristo,
ngwino werekane kushoboye,
kitu mbele yao, awe na uwezo wa
tunashukuru kwa maneno yako mazuri,
ngwino werekane kuri ndi
kufanya maamuzi,
maneno ambayo
Bana bawe n'abana
wakikuamini wewe,
yametutoa sehemu, yametuweka
isengero ryawe
wewe na
sehemu
urarizi,
wanakuamini kuwa unaweza na
nyingine. Baba, ushukuriwe,
bakeneye kuzuzwa n'umwuka wera, bakeneye
Mungu wetu haki.
uhimidiwe, kwa sababu wewe ni Bwana, ulijua mahitaji yetu katika siku hii ya leo.
kurongorwa nawe, bakeneye kurongorwa n'ijambo ryawe katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, moyo wa
Wako hapa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo,
Kora imirimo
uondoke
mwana wa Mungu aliye hai, na
isaha ni nyene Mana, kora
Mungu
muingizia imani mama huyu,
ibikomeye, umwanya n'uwunyene,
Yesu, wakuone wewe mbele yao, wakuone wewe,
jina la Yesu, kwa jina la
umwanya n'uwunyene,
wewe
Yesu, mama huyu muongezee imani katika jina la Yesu.
ibihe n'ibigene, ibihe n'ibigene, ibihe n'ibigene, ibihe n'ibigene.
Baba huyu namuongezea imani katika jina la Yesu.
Wongereza, wongereza ukwizera ku bana bawe, wongereza ukwizera.
Wewe ambaye unabadilisha, ulipasua bahari ya Shamu, bahari ikapasuka, ulionyesha mambo magumu katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tenda kazi wewe, ni wewe Baba. Dhihirika Bwana, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kijana huyu ingiza imani ndani yake, mubadilishe na hamisha moyo wa jiwe, muingize moyo wa nyama, ili siku moja aweze kusimama akisema kuanzia leo.
Turaguhaye ikaze, turagushyize hejuru, werekane kuri werekane ushoboye, ushyize hejuru ububasha, ububasha, inkomezi zawe wera zururuke ku bana bawe
Asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Tenda kazi,
Mana.
Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amena.
saa yako, ni wakati wako Bwana. Bwana. Amen.
Mwalimu Alex, mshukuru Mungu kwa neno na kwa yote yaliyofanyika.
Amen. Mungu Baba, tunakushukuru. Tuseme nini mbele zako Bwana? Tunaliinua jina lako Baba kwa mchana wa leo. Tunasema asante Baba kwa sababu kuna kitu kingine kipya ambacho umekiumba katika mioyo yetu, katika maisha yetu Bwana. Umetupigisha hatua nyingine katika safari hii ya Ukristo, safari ya kwenda mbinguni. Umetuinua kwenye ngazi nyingine. Tumejua kitu kipya Bwana. Umetupa ujasiri mpya, umetupa akili mpya, umetupa uwezo mpya. Jina lako lihimidiwe, jina lako liinuliwe Bwana. Katika hema la Mungu sio bure.
Twarumvise kuwa Mungu heze
Tulisikia Jumapili iliyopita
ijambo ryiza ritwibutsa ivy'ijuru
neno zuri linalotukumbusha mambo ya mbingu,
kugira ngo twitegure tuzokwakira umwami Yesu mu kirere.
ili tujiandae kumpokea Yesu mawinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Iryo ni ryo jambo twahawe n'umwami Yesu kugira ngo tuitangaze mu mahanga,
Hilo ndilo neno tulilopewa ili tutangaze katika mataifa,
kugira ngo tubabwire ivy'ubwami bw'Imana bubegereje.
ili tuwaambie mambo ya ufalme wa Mungu unaowakaribia.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Iryo ni jambo twumvise ku munsi wa Mungu tubwiwe n'umukozi w'Imana.
Hilo ni neno tulilosikia Jumapili iliyopita.
Haleluya.
Haleluya.
Ariko hano ngoma mbandanye inyigisho natanguye kwa Mungu waheze,
Lakini hapa nataka niendelee na mafundisho niliyoanzisha wiki ile iliyopita.
ngomba nibutse gato kuri bijya twize mu ncamake
Nitaka nikumbushe kwa kifupi kwa yale tuliyojifunza Jumapili ile iliyopita,
kugira ngo tuce tubandanya duheze inyigisho ivy'Imana yashize ku mutima kuno munsi.
ili tuweze kumalizia somo letu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Basi nizere ko mwese munzi ku izina nitwa Jean Berchmans Bakunda.
Na nadhani nyie wote mnanijua, jina naitwa Jean Berchmans Bakunda.
Kubw'ivyo Imana ibahezagire cyane.
Mungu awabariki sana.
Kubw'ivyo turaje imbere twibutsanye gatoya ku majambo twumvise ku munsi w'Imana waheze.
Tunaendelea, tukumbushane kidogo kuhusu wiki iliyopita.
Twavuganye ku ijambo rijanye no kwizera,
Tuliongea kwenye neno linalohusu imani,
kandi iryo jambo ryo kwizera twafashe ibintu bitanu bikomeye umuntu ashobora kwizera mu Imana.
na kwa neno hilo tulichukua mambo matano makubwa mtu anayetakiwa kuyashika katika imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Twabonye icambere yuko ukwizera kudakorera mu mutima udaharira.
Tuliona kwanza kabisa kuna imani inayofanya kazi katika moyo usiosamehe.
Umutima udaharira ni ukuvuga ngo ntushobora gukorerwamo kwizera.
Moyo ambao hausamehe hauwezi kuwa na imani.
Ico nico kintu ca mbere twavuganye.
Hicho ni cha kwanza tulichoongelea.
Ariko turavuga yuko
Lakini pia tukasema
urukundo rw'Imana niko rudusuguma kugira ngo dukore Umurimo mwiza w'Imana.
Upendo wa Mungu ndo unatusukuma kufanya kazi nzuri ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Twarabonye yuko harimwo abashobora gukora badakoreshejwe n'urukundo rw'Imana.
Tuliona kwamba kuna watu wanaofanya kazi au huduma bila kusukuma na upendo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Twese dushobora gufasha,
Sisi wote tunaweza kusaidia,
ariko twese tudasugumwe n'urukundo rw'Imana.
lakini sio kwamba wote tutakuwa tumesukumwa na upendo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Nico gituma twabonye ijambo rivuga ngo abantu benshi ntibabona igitangaza c'Imana mu buryo bwo kwizera.
Ndiyo maana sasa tuliona neno linasema watu wengi hawaoni miujiza ya Mungu kwa njia ya imani.
Nka twese nk'ikanisa dukorana kenshi, ariko ugasanga ibitangaza byabaye bike.
Kama wote kanisa tunakusanyika mara nyingi, lakini miujiza ni michache.
Ni kubera iki?
Ni kwa nini?
Ni kubera yuko Satani yaradupfunze amaso,
Ni kwa sababu shetani alitufumba macho,
aduha ijambo bitwa ngo jewe,
akatupa neno linaloitwa mimi, likawa kubwa ndani yetu.
riragwira muri twebwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Jewe rero ikuraho ugukora kw'Imana mu bugingo bwacu.
Sasa hiyo mimi, umimi unatoa kazi ya Mungu ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ni ukuvuga ngo ibiki jewe nogikora uku, jewe vyogenda uku, jewe ndakomeje, jewe.
Kwamba mimi naweza kufanya hivi, mimi ninaweza, mimi nina nguvu, mimi.
Ivyo bigaca bikuraho ugukora kw'Imana mu bugingo bwacu.
Hayo sasa yanaondoa kazi ya Mungu ndani ya maisha yetu.
N'ivyo ugize ngo ukore ntubikora mu rukundo rw'Imana,
Hata unayoyafanya hautayafanya katika upendo wa Mungu.
ubikora kugira ngo abantu babone yuko uhambaye.
Utafanya ili watu waone kama wewe ni unaweza.
Urashobora kubikora kugira ngo abantu bakwemere.
Unaweza kuwa unafanya ili watu wakuamini,
Urashobora kubikora kugira ngo ni ukuvuga yuko biboneke yuko wewe uhambaye.
au unafanya ili watu waone kama wewe una nguvu nyingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ariko mu rukundo rw'Imana
Lakini ndani ya upendo wa Mungu,
budusunikira gukora ibintu bijanye n'ubugombe bw'Imana
upendo wa Mungu unatusukumia kufanya mambo yanayoendana na upendo wa Mungu na mapenzi ya Mungu.
na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kubw'ivyo bituma rwa rukundo iyo urikoranye atari wewe uvuga yuko wabikoze, ariko uvuga ngo Kristo ari muri jewe niwe yagize nte yabikoze.
Hivyo ukifanya hayo, ule upendo unakusukumia kujua kwamba hata ulipofanya sio wewe uliyefanya, bali ni Mungu aliyefanya.
Kubw'ivyo twarabonye urukundo ariko rucika nk'imashini isunika bijya bintu vyose vyiza vy'Imana ugomba gukora.
Hapo tuliona kwamba upendo ndiyo mashine inayosukuma yale mambo yote mazuri ambayo Mungu anakuamuru kufanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Nizere yuko mwanditse ibijanye n'ibice twagiye dusoma.
Nadhani mliandika pale vitabu tulivyosoma.
Ikigira kabiri twize, twarize yuko
Cha pili tulijifunza kwamba
ukwizera yuko ari uko mu mutima atari uko mu mutwe.
imani ni ya moyoni na sio ya kichwani.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Umutima urizera
Moyo ndio unaoamini,
ariko umutwe uriyumvira.
lakini kichwa kinafikiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Kandi ibyo umutwe wiyumvira
Na kile ambacho akili zako zimefikiri
birashobora gushika ku mwisho kubera byananiwe gutahura.
vinaweza kufika mwisho, kwa sababu akili peke yake haiwezi kuelewa.
Ariko twabonye yuko kubera umutima wizerera mu ijambo,
Lakini tuliona kwamba roho nayo inaamini kutoka kwenye neno.
ijambo ntiryigera ritsindwa ikintu.
Neno huwa halishindwi na jambo lolote.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Naho yoba ari ingwara ihambaye yakunaniye,
Hata kama ni ugonjwa uliokushindikana,
bibonekana ari neza yuko twizereye mu ijambo, umutima niwe wizera yuko iyo ngwara ishobora gukira naho umutwe utabitahura.
inaonekana kama ukiamini neno kupita moyoni, moyo unaweza kupona huo ugonjwa hata kama kichwa chako hakielewi inaweza kuwaje.
Bwana Yesu asifiwe. Nivyo twita ibitangaza vy'Imana.
Yesu ashimwe. Hayo ndiyo tunaita maajabu ya Mungu.
Ni kubera haba hakoretse ibintu ubwenge bwacu budashobora gutahura.
Ni pale ambapo linakuwa limefanyika jambo ambalo akili zako hazielewi ingekuwaje.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kubw'ivyo twaciye tubona yuko mu muntu harimo umuntu w'imbere, tubona yuko hariho n'umuntu w'inyuma.
Hivyo tuliona kwamba huwa kuna mtu wa ndani na mtu wa nje.
Turasobanuye umuntu w'imbere uwo ari we n'umuntu w'inyuma uwo ari we.
Tulisema mtu wa ndani ni yupi na mtu wa nje huwa ni yupi.
Yuko umuntu w'inyuma akorera mu vyiyumviro n'amarangamutima,
Kwamba mtu wa nje anafanyia katika mawazo na tamaa za mwili.
uwo rero Satani aramushikira vyoroshe Kubera ashobora kumuvurwa mu vyiyumviro.
Na mtu huyo shetani anamfikia haraka sana na ndiye anayemuendesha katika mawazo.
Ariko umuntu w'imbere ngo arongorwa n'ijambo, kubera iyo ari ijambo niwe ushobora kubona yuko ashobora gukora ibyo kwizera.
Lakini mtu wa ndani anaongozwa na neno la Mungu kwa sababu hilo ndilo linalompelekea kwenye imani.
Kandi uwo muntu w'imbere iyo akomeye muri wewe,
Na huyo mtu wa ndani akiwa mkuu ndani yako,
bituma arongora umuntu w'inyuma.
inamwezesha kuongoza mtu wa nje.
Niho haca haza rya jambo rivuga ngo ntiturongorwa n'ivyo tubona, turongorwa no kwizera.
Na ndiyo panatoka lile neno kwamba linasema kwamba hatuongozwi na tunayoyaona bali tunaongozwa na imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu kuna mambo yanayotokea ukiyaona unaweza kuchanganyikiwa.
Kubera hari ibintu biba ubibonye ukumva biragusiza ubwenge.
Lakini kwa kuliamini neno,
Ariko kukwizera ijambo ry'Imana, haleluya, unavyoamini neno ndani ya moyo wako,
haleluya, kuko wizeye ijambo mu mutima wawe, wa muntu w'imbere akakubwira ngo niwizere uwihangane kuko ejo ni heza.
na yule mtu wa ndani atakwambia amini, amini, kwa sababu kesho ni pazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Hanyuma ugaca wizera, ukarindira wihanganye, kubera rya jambo ryagumye muri wewe,
Halafu unaamini na unasubiri kwa uvumilivu, kwa sababu lile neno limekaa ndani yako,
umunsi umwe ukabona bya bintu birakoretse.
na siku moja unashtukia yale mambo yamekuwa.
Hanyuma nawe rero ugaca utangara kuko ubibonye n'amaso,
Halafu na wewe unashangaa kwa sababu umeyaona kwa macho, na unasema nimeona ajabu, sikujua kama haya mambo yangeweza kufanyika.
ugaca uvuga ngo mbonye igitangaza, sinarinzi ko ibi bintu byoshobora gukoreka. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Nari mfise umwana agwaye, sinarinzi ko yoshobora gukira.
Nilikuwa na mtoto mgonjwa, sikujua kama angepona.
Nari mfise umumama agwaye, sinarinzi ko yoshobora gukira.
Nilikuwa na mama anayeumwa, sikujua kama angepona.
Nari mfise ingwara inkomereye, sinarinzi ko yoshobora gukira, kuko abaganga barambwiye yuko iyi ngwara ndindiriye gupfa.
Nilikuwa na ugonjwa mzito, sikujua kama ningepona, kwa sababu waganga waliniambia kwamba nisubiri kifo.
Ariko narizeye ijambo mu mutima wanje, ndemezwa yuko bishoboka.
Lakini niliamini neno la Mungu ndani ya moyo, nikasikia kwamba inawezekana.
None heraba vyabaye.
Sasa tazama, imefanyika.
Wa muntu w'inyuma agashimana n'umuntu w'imbere,
Yule mtu wa nje anashukuru pamoja na mtu wa ndani
akavuga ngo mbonye igitangaza.
na kusema kwamba nimeona maajabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Reka abo turi kumwe tugire uko turago turago.
Wale ambao tuko pamoja tufanye hivi namna hii.
Haleluya. Uko rero niko kwizera gukorekera mu mutima
Haleluya. Hiyo sasa ndiyo imani inayofanyika ndani ya moyo na ikiongozwa na neno.
kurongowe n'ijambo. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Turongorwe n'umuntu w'imbere, bantu b'Imana.
Tuongozwe na mtu wa ndani sasa.
Haleluya.
Haleluya.
Na kwari ku ncamake.
Hapo ilikuwa ni kwa kifupi.
Rero nimba kwizera gukorekera mu mutima,
Na sasa ikiwa imani inafanyikia ndani ya moyo, kuna kitu cha tatu tulichokiona.
hari ikintu ca gatatu twabonye. Ikintu ca gatatu twabonye, twabonye yuko ukwizera gutegerezwa kuvugwa n'akanwa,
Kitu hicho ni kipi? Tuliona kwamba imani lazima itamkwe kinywani na kutamka
ukatura ibintu abantu babona umenga ntibishoboka,
vile ambavyo wengine wanaona haiwezekani.
ukavuga ngo iyi ngwara naho ndayigwaye,
Wewe unatamka kwamba hata kama ninaumwa hivi,
kuko ijambo ry'Imana rimbwira uku,
na kwa sababu neno la Mungu linaniambia hivi, nina imani napona.
ndizeye ko nshobora gukira. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Ukabivuga nk'ibintu utabibona neza,
Na unasema pamoja na kuwa huyaoni vizuri, na hiyo hiyo ndiyo imani sasa.
kandi uko niko kwizera nyene. Twizera ibintu tutabona,
Tunaamini yale tusiyoyaona, yale ambayo hatuoni itakavyokuwa.
tutabona n'ingene bizokoreka, ariko kubera Imana twizeye ishoboye byose,
Lakini kwa sababu tunayemwamini anaweza yote,
tukamwizerera mu ijambo, turubahuka tukabivuga mu kanwa,
tunaamini kupitia neno la Mungu. Tunakuwa na ujasiri wa kusema, kutamka hayo mambo.
tukavuga ngo iki kintu naho cabaye cazibiye inzira yanje,
Na tunasema hiki kitu pamoja na kuwa hakikunizuia njia yangu,
ndatura mu izina rya Yesu,
nitakitamka kwa jina la Yesu,
nisunze ijambo iri
na nikiamini kwa neno hili
yuko ibi bintu bishoboka ko ijambo ry'Imana rirabivuga.
haya mambo yanawezekana, kwa sababu neno la Mungu linakubali.
Ukizerera mu ijambo
Unajenga imani yako kupitia neno na unatamka kwa kinywa chako.
kandi ukabivuga. Kujya kubivuga uba uriko urabirema.
Na sasa kule kutamka ni kuumba kile kitu kifanyike.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kuko iyo utabivuze bibonekana ko ufise imitima ibiri.
Kwa sababu usipotamka inaonyesha kwamba wewe bado una mawazo mawili.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Umutima wawe urizeye,
Moyo wako unaamini,
mugabo nta nguvu ufise yo kubwira ubwenge bwawe ngo niwature yuko bishoboka.
lakini moyo hauna nguvu ya kuambia akili kwamba sema, tamka hili, inawezekana.
Kuko umutima ugira aho wosohoye,
Moyo ukitaka kutoa,
ivyiyumviro bikavuga ngo mbe nobivuga ntibibe.
mawazo yanasema ukisema isipokuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mbega sinzomaramara.
Yesu ashimwe. Itakuwaje? Si nitaaibika?
Ni rya jambo rivuga ngo jewe rica riba rigarutse.
Ndio lile neno linalosema mimi linakuwa limerudi.
Maana yake wewe uratinya kumaramara, wewe nka wewe,
Wewe huku naogopa kuaibika, wewe kama wewe,
bigatuma ijambo ry'Imana riri muri wewe ridakora.
na inasababisha lile neno la Mungu lililoko ndani yako halifanyi kazi.
Ivyo rero nivyo bidushikira mu buzima bwa misi yose.
Hayo sasa ndiyo yanatokea katika maisha yetu ya kila siku.
Satani aragerageza konona ivyiyumviro vyacu
Shetani anajaribu kuharibu akili zetu
kugira ngo rya jambo riri mu mutima ntituryature.
ili lile neno lililoko ndani ya moyo wetu tusiweze kulitamka.
Niko n'ivyaha bigenda.
Na ndivyo na dhambi inakuwa.
Abantu benshi baracumura mugabo ntibature.
Watu wengi wanatenda dhambi lakini hawawezi kutamka.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Bakavuga ngo nobivuga ibi ngo nomaramara.
Wanasema nikija kusema haya nitaaibika.
Mu mutima wiwe arazi yuko kwatura bikiza,
Ndani ya moyo anajua kwamba nitakapotamka itaniponya.
ariko ubwenge bukamubwira ngo niba bivuga uramaramara.
Lakini akili inamwambia ukisema utaaibika.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Biragombe ko Imana idufasha,
Inatakiwa Mungu atusaidie, Yesu atusaidie
Yesu adufashe kugira ngo ijambo riba mu mutima wacu rigire inkomezi,
ili neno lililoko ndani yetu lipate nguvu
kugira ngo turisohore rikiza n'umuntu w'inyuma.
na tuweze kulitoa liweze kumponya na mtu wa nje.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Yesu apewe sifa.
Rimurongore, rimuganze.
Liweze kumuongoza na kumuongoza.
Ni hajya Paulo avuga ngo, avuga ijambo ryivuga ngo umubiri wanje ndawugira umuja
Ndiyo maana Paulo anasema kwamba mwili wangu niliufanya mtumwa
kugira ngo ntukore ivyo ugomba.
ili usifanye unavyotaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Ariko kugira ngo ukore ivyo data girane ashaka.
Bali ufanye yale mapenzi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Ariko ivyo ntibipfa gushoboka igihe umuntu w'imbere atararongora umuntu w'inyuma.
Lakini hayo hayatawezekana mpaka pale mtu wa ndani atakapoweza kuongoza mtu wa nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Haleluya.
Haleluya.
Aho igice ca gatatu nico twari tugezeko,
Hapo ndio tulikuwa tumefika.
ariko ngoma mvuge ica kane ca gatanu nyarutsa,
Lakini nataka niongelee point ya 5 na ya 4 na ya 5 nikienda haraka.
kuko mfise ibindi nkeneye kuvuga kugira ngo dukamirishe aya mafundisho.
Na kwa sababu kuna mengine ambayo nataka niongee ya kukamilisha mafundisho haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Irindi jambo rigira kane rivuga ngo ukwizera gukorana no gusenga.
Neno lingine linasema imani inafanya kazi pamoja na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Nimeona makwaya jinsi alivyoimba hapa siku ya leo.
Nabonye amakorali kuntu yaririmbye ngaha.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Pamoja na ujuzi,
Bijanye n'ubuhinga,
lakini na neema ya Mungu ikiingia ndani,
ariko n'ubuntu bw'Imana bwinjiyemo,
uzusanga ibintu byose bica bigenda neza.
unakuta mambo yote yanaenda vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Utaona mambo ambayo hujawahi kuyaona.
Ucubona ibintu utarigera ubona.
Utaona Roho wa Mungu anakufunulia mambo.
Ucubona Mpwemu Yera guhishuriye ibintu.
Utaona mpiga gita anaanza kuipigia huku juu.
Ucubona umuvuzi gitari akidugije hejuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Haleluya.
Haleluya.
Mambo yanaenda vizuri sana.
Ibintu bikaca bigenda neza cyane.
Si kwa sababu alikuwa havijui, lakini inahitajika ile mtu wa ndani
Si kubera ko atarabizi, ariko bisabwa yuko wa muntu w'imbere ili amuongoze
kugira ngo amuyobore, ashobore gukora n'ibindi n'ubuhinga bukomeye.
aweze kufanya vitu kwa utaalamu mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Hanyuma aze yisanga yabikoze,
Halafu anakuja kujikuta amefanya, ili bali sio kujionyesha,
atari kushaka kwiyerekana, lakini kwa sababu moyo wake mfurahi.
lakini ni kubera yuko umutima we wanezerewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Na anataka kumfurahisha Mungu wake.
Na akachagomba guhimba kunezereza Imana yiwe.
Imana nayo ikacibisiga amavuta,
Na Mungu naye anayapaka mafuta, ukaona mambo yameanza kufurahisha mpaka na kanisa.
ukazobona ibintu biranezereye bihimbaye ishengero. Ivyo rero nivyo bita amavuta.
Hayo sasa ndiyo wanayoita mafuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kandi ayo mavuta ngo ava mu masengesho.
Na hayo mafuta yanatoka kwenye maombi.
Hamwe no kuririmba turakeneye ngo amavuta ava mu masengesho.
Pamoja na kuimba tunahitaji mafuta yanayotokana na maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kubw'ivyo imani canke ukwizera gukorana no gusenga.
Hivyo imani inafanya kazi pamoja na maombi.
Iyo ugize ukwizera
Unapokuwa na imani unaomba,
urasenga, hanyuma ukabona, bijya wasengeye.
Halafu ukaona vile ulivyoviombea.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ariko kandi hariho n'ubundi buryo.
Lakini pia kuna jinsi nyingine,
Iyo umuntu asanzwe asenga,
mtu anapokuwa ni muombaji
harimo ibintu akora nko gutegeka.
kuna vitu anavyofanya kwa kuamurisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Nko kwirukana amapepo,
Na kama kufukuza mapepo
ntabwo bikeneye yuko uyinginga,
haitakiwi kuyaomba,
bigomberwa yuko uyategeka,
unatakiwa uyaamuru, unayategeka.
unaamuru. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya. Mu buzima bwacu harimo ibyo dusaba ko dutegeka.
Haleluya. Katika maisha yetu kuna vitu tunavyotakiwa kuamurisha.
Haleluya.
Haleluya.
Igihe cy'intumwa hariho ibihe bashika bagasenga Imana, bakinginga Imana kugira ngo abari muri prison bashobore kuva muri prison,
Wakati wa mitume kuna kipindi walikuwa wanaomba Mungu na kumuomba Mungu ili walioko kwenye gereza waweze kufunguliwa,
kuko ibyo numva birengeye ubwenge bwabo.
kwa sababu hayo yanapita mawazo yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ariko kuko bahawe ububasha n'ubushobozi bwo kwirukana amapepo,
Lakini kwa sababu walipewa uwezo na nguvu za kufukuza mapepo,
yuko tuzohonyora za skorpiyo n'inzoka,
kwamba tutaweza kukanyaga inge na nyoka,
iyo dushikiriye ibijanye n'impwemu mbi,
tukifikia mapepo
ntabwo tuyinginga ngo tuyasengere, ayo turayagira nte?
hatuyabembelezi. Hayo tunafanyaje?
Tunayamuru.
Tunayategeka.
Nico gituma ushobora kubona umukozi w'Imana ashobora guhaguruka akavuga ngo ndagutegetse mu izina rya Yesu muvemo.
Ndio maana unaona mtumishi wa Mungu anaweza kusimama na kutamka kwamba na kuamuru kwa jina la Yesu toka.
Abatarabitahura rero bashobora kuvuga ngo ujya muntu ngo izo nguvu yazikuye hehe, ngo aravuga gusa ngo bigaca bigenda ngo nta nubwo yasenze.
Wale ambao hawajaelewa sasa wanaweza kufikiria yule jamaa hizo nguvu alizitoa wapi? Anasema vitoke, halafu vinatoka bila hata kuomba.
Oyaye, ubwo bubasha yarabuhawe.
Hizo nguvu alizipewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Kandi gusenga abasenga iminsi yose.
Na huyo mtu anakuwa ni muombaji wa kila siku.
Reka ndabaha akarorero gatoya.
Ngoja niwape mfano kidogo.
Igihe Petero na Yohana baduga gusenga,
Wakati Petro na Yohana wameenda kuomba,
Matendo ya Mitume 3:6,
mu Vyakozwe n'Intumwa 3 mstari wa 6.
Ibyakozwe n'Intumwa 3:6,
Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6,
niho havuga ukuntu Petero na Yohana bagiye gusenga.
ndipo panasema jinsi Petro na Yohana walikwenda kuomba.
Bari basanzwe bagenda gusenga nkuko bisanzwe,
Walikuwa wanatabia kwenda kuomba kama kawaida, na hivyo vinaitwa maombi.
kandi ivyo vyitwa amasengesho. Bari bagiye mu ishengero kubera ukwizera,
Walikuwa wameenda kanisani kwa ajili ya imani,
nkuko natwe dushobora gukora amayibada.
kama nasi tunavyoweza kufanya ibada.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ariko bashitse ku irembo ryiza
Lakini walipofika kwenye mlango mzuri,
bakora ibitandukanye n'ivyo, bakora ibitandukanye n'ukuntu bagenda gusenga hari indani.
wakafanya tofauti na vile walivyokuwa wanaenda kwenye ibada ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bashikiriye ujya muntu amugaye, ngo yaramaze imyaka 40 amugaye,
Walipomfikia yule kiwete, alikuwa na miaka 40 ni kiwete.
abasaba amafaranga, ariko baba badafise amafaranga.
Akawaomba pesa, lakini hawakuwa nazo.
Ariko baramubwira ngo twebwe nta mafaranga dufise, lakini ariko icyo dufise turakiguha mu izina rya Yesu.
Lakini wakamwambia, sisi hatuna pesa, lakini tulicho nacho tutakupa kwa jina la Yesu.
Ntabwo bahumirije amaso ngo basenge,
Hawakufumba macho ili waombe,
ariko bamubwiye ngo turabe,
lakini walimwambia tuangalie, tutazame, turabe.
tukazie macho yako. Ngo nabo baramuraba,
Na yeye akawaangalia na wao wakamwangalia, wakamukazia macho.
bamushinga amaso. Ibyaciye biba nibiki?
Kilichofanyika ni nini?
Ni ukuvuga ngo babwiye ngo haguruka utambuke mu izina rya.
Walimwambia simama uondoke.
Ni ukuvuga ngo bari amuru ule ulemavu.
Nukuvuga barategetse kujya ubumuga bwiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ariko ntibisobanura yuko batari basenze.
Haimaanishi kwamba hawakuwa wameomba.
Nico gituma umuririmbyi umwe yaririmbye indirimbo nziza cyane.
Ndiyo maana mwimbaji mmoja aliimba wimbo mzuri.
Yaririmbye indirimbo ivuga ngo imbere yuko uja guhura n'abantu ubanze uhure n'Imana.
Aliimba wimbo unaosema ati kabla ya kwenda kukutana na watu, kutana na Mungu kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Petero ntabwo baduze ku irembo ryiza batabanje gusenga iyo muhira.
Petro na Yohana hawakwenda kule kanisani kabla ya maombi nyumbani.
Nico gituma gusenga imuhira bikenewe.
Ndiyo maana kuomba nyumbani ni muhimu sana.
Nico gituma uri ku kazi gusenga bikenewe.
Ndiyo maana ukiwa kazini ni muhimu kuomba.
Nico gituma aho uri hose bikenewe gusenga.
Ndiyo maana mahali popote ulipo ni lazima kuomba,
Kuko ngo uko kwizera gukorana no gusenga.
kwa sababu imani inafanya kazi na maombi.
Rero uko gusenga kuzana iki?
Sasa kuomba kunaleta nini?
Kuzana icyo bita ubusabane n'Imana.
Kunaleta kinachoitwa ushirikiano.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Iyo rero utambuka ufise ubusabane n'Imana,
Hivyo unapotembea Ukiwa na ushirikiano na Mungu,
Biba vyoroshe kubwira amapepo ngo muvemwo ugende.
inakuwa rahisi kwako kuamuru mapepo yaondoke.
None bakavuga ati uyo muntu abivuze gute ko tumubonye aserwa ngaha yasenze nsangapi?
Na watu wanabaki wanashangaa, mbona huyu jamaa ameongea tu alafu mapepo yakaondoka, amefanyaje?
Ugusenga ntabwo dusengera ngaha turi mu rusengero, tuba dusanzwe twari twasenze, ariko duhamagara Imana ngo ikore.
Kuomba hatuombei hapa tukiwa kanisani. Tunakutwa tumeshaomba. Lakini tunachokifanya tunamuita Mungu afanye.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Tugire uko abo tuvyumva ko.
Tufanye hivi wale ambao tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Kuko ndiko ndihuta, muraza gusoma hajya Ibyakozwe n'Intumwa 3 ku murongo wa 6, kiya gice cyose muraza gusoma.
Utasoma Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6 mtasoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Icya gatanu naco kijanye no kwizera.
Cha tano kinachoendana na maombi na imani.
Ukwizera kurashobora gukora ku muntu wizerera uyundi.
Imani inaweza kufanya kazi mtu akiwa na imani kwa mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Akarorero, urashobora kuba ufise umuntu agwaye ari mu bitaro.
Mfano, unaweza kuwa na mtu anayeumwa hospitali.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Wewe turiko bavuze bati nimuze dusengera abagwaye,
Na wakati wanasema njoni tuombee wagonjwa,
wewe ugahaguruka ukomeye
wewe mzima ukasimama
ukaza ugafukama ngaha ufukamiye umuntu ari mu bitaro.
ukaja ukapiga magoti, lakini kwa ajili ya mtu aliyeko hospitali.
Wewe ukwizera kwawe kugatuma umuntu ari mu bitaro akira.
Hiyo imani yako ikasababisha mtu aliyeko hospitalini anapona.
Ariko uko kwizera kenshi gukora ku bantu, wizerera abantu basanzwe bafise ukwizera guke canke bato mu by'ukwizera,
Lakini hiyo imani inafanyika kwa wale watu ambao unajua kwamba ana imani ndogo.
ni wachanga kiimani.
Ni umuntu akiri umwana mu byo kwizera.
Bwana Yesu asifiwe. Cyangwa urashobora kuba ufise umwana agwaye,
Yesu apewe sifa. Au unaweza kuwa na mtoto anayeumwa,
unajua mtoto hawezi kuomba,
urazi yuko mwana adashobora gusenga,
ukaza ugafukama naho yoba atarahari,
ukaja ukapiga magoti hata kama hayupo,
ukavuga ngo Mana ndizeye yuko ushoboye gukiza urya mwana.
na ukasema Mungu, nina imani kwamba unaweza kumponya yule mtoto.
Hamwe n'urya muntu asenze
Na pamoja na yule mtu aliyeomba, mkaviweka mbele za Mungu,
mukabishira imbere y'Imana, wa mwana agakira kandi ari we wamwizereye.
na yule mtoto akapokea uponyaji, huku wewe ndio uliyeamini kwa ajili yake.
Uko kwizera nako kurakora.
Hiyo imani nayo inafanya kazi.
Akarorero, mugende musome Ibyakozwe n'Intumwa 19, 11 na 12,
Mfano mkasome Matendo ya Mitume 19, 11 mpaka 12.
muhandike,
Muandike kitabu hicho.
kuko aya n'amasomo twabonye twari kubona kiriya gihe.
Haya ni mambo ambayo tulishayaona ya kipindi kilichopita.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Igihe Paulo Imana yamukoresheje ibihambaye,
Wakati Paulo, Mungu alipomtumia kwa matendo makubwa,
ngo Imana ngo yakoresheje ukuboko kwa Paulo ngo ibikomeye.
Mungu alitumia mkono wa Paulo kufanya mambo mazito.
Ivyo yamukoreye yamukoresheje nibiki?
Aliyomtumikisha ni yapi?
Ngo aho yarengana kwibarabara ngo igitutu ca Paulo giciye ku muntu agwaye acakira.
Alipokuwa anapita, kivuli chake kipita kwenye mtu ambaye ni mgonjwa, alikuwa anapokea uponyaji.
Abantu bamaze kubona bimeze uko rero,
Watu walipoona hayo,
bagenda imuhira abantu bafise bagwaye,
walikuwa wanaenda nyumbani kwa wale wagonjwa wao,
bagatora impuzu zabo bakazana bagakoza kuri Paulo.
wanachukua nguo zao, wanakuja kumgusisha Paulo.
Bamaze kumukozako, hanyuma bagatwara bakambika abo bantu bagwaye.
Walipomgusisha tu, na hizo nguo wakazipeleka kuwavika wagonjwa.
Ijambo ry'Imana ritubwira ngo abo bantu ngo amapepo yarabavamwo
Neno la Mungu linasema hao watu walikuwa wanatoka mapepo na wagonjwa walikuwa wanapokea uponyaji.
kandi n'abagwaye bagakira. None uwaba yizeye yari inde?
Sasa aliyekuwa na imani hapo ni nani?
Nujya muntu yazanye igitambara
Ni yule mtu aliyekuwa ameleta nguo,
akazana bakagisengera,
akaileta wakaiombea
ati iki gitambara ndakizanye mu gishingo ca wa muntu agwariye hariya.
na kusema kwamba hii nguo nimeileta badala ya yule mtu ambaye ni mgonjwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ayitwaye uwo muntu agakira.
Na akimpelekea yule mtu anapokea uponyaji.
Kandi twari mu isezerano rishasha,
Hapo tulikuwa kwenye Agano Jipya,
n'ubu rero biracakora.
na hapa leo bado inafanya kazi.
Naho wowe ufise umuntu wariye muri Afurika,
Hata kama una mtu mgonjwa Afrika,
urashobora kumwizerera uri hano agakira.
unaweza kuamini kwa ajili yake ukiwa hapa na akapokea uponyaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kubw'ivyo nivyo bintu bitanu
Hivyo ni mambo hayo matano
Bikomeye bijanye no kwizera Imana.
Makubwa ambayo yanaendana na kumwamini Mungu.
Ivyo iyo tubifise bikaba mu mutima tukabifita kandi tukabimenya, bishobora kuduha guhagarara neza.
Hayo tukiwa nayo yakawa ndani ya mioyo yetu na tukayajua, Yanaweza kutusababisha kusimama imara.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Ariko ijambo uno munsi tugomba kwiga ko ni iryahe?
Na leo tunataka kuangalia nini?
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
None ko twumva ukwizera, twavuze ukwizera kuva kera,
Na kwa sasa ikiwa tumesema kuhusu imani kwa muda mrefu,
igipimo twopimira ku kwizera ni icyahe?
kipimo ambacho tunatumia kupima imani ni kipi?
Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Haleluya.
Haleluya.
Igipimo.
Kipimo.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Igipimo.
Kipimo.
Sisi sote tuna imani.
Twese tulizeye.
Twese turafise ukwizera.
Sisi wote tuna imani.
None igipimo ni icyahe?
Sasa kipimo tunachoweza kupimia ni kipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Basi reka dusome ibi Abaroma 12 1-3, tusome na Luka 17 5 6 no 5 gushika kuri 6, hanyuma kuva kuri 6 gushika ku 10, kugira ngo aya majambo tutaza kuyagarukako kenshi. Nico gituma nshaka ibi bice tubanze tubisome kwanza. Nivyo ryifatiro ry'inyigisho zacu.
Tusome Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na Luka 17 mstari wa 5 wa 6 mpaka wa 10. Haya maneno tutayarudia mara nyingi, ndio maana tunataka tuyasome kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Abantu basoma mu Kirundi
Wanaotusomea kwa Kirundi wajiandae, na watakaosoma kwa Kiswahili pia na wao wajiandae.
bitegure, n'abasoma mu Giswahili bitegure. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Bishobotse n'usoma mu Kicongereza asome,
Ikiwezekana hata kwa Kiingereza tutasoma,
kugira ngo twese aya majambo tubanze tuyumve.
ili watu wote waweze kusikia haya maneno.
Ijambo tugomba kuraba uno munsi,
Neno tunataka kuangalia siku ya leo,
igipimo cy'ukwizera kwacu ni icyahe?
tunataka kuangalia kipimo cha imani yetu ni kipi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Na kandi turakoresha umwanya muto kuko novuga yuko ari conclusion y'inyigisho twigishije.
Na tutatumia muda mfupi, novuga yuko ari kurangiza mafundisho yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Igipimo cy'ukwizera.
Kipimo cha imani.
Haleluya.
Haleluya.
Ninde yahabonye?
Warumi sura ile ya 12 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa mema ya kumpendeza na ukamilifu.
17 5 6 ku 10.
Luka 17, Luka 17 na mstari wa 5. Neno la Mungu linasema,
Shika ku 10.
mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana hadharani. Nitarudia. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mungeuambia mkuyu huyu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. 7. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? 8. Je, hata mwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? 9. Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? 10. Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Amen.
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 Ufise Kirundi karibu.
Turasoma mu izina rya Yesu.
Amen.
Umutwe w'amajambo uravuga ngo ubugingo bushasha. Nuko bene data ndabahanura kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibimazi vyera bihimbara Imana. Nuko kuyikorera kwanyu kogira ikimazi. Ntimwishushanywe n'ivy'iki gihe, yamara muhinduke rwose mugize imitima misha, kugira ngo mumenye neza ivy'Imana igomba n'ibyo kwizera bishimwa bitunganye rwose. Ndababwira umuntu wese muri mwebwe mbwirijwe naho Luka 17 kwera ku murongo wa 5.
Naho.
Umutwe w'amajambo uravuga ngo ibyo ukwizera. Kandi za ntumwa zibwira umwami Yesu ziti twongere ukwizera mwami. Umwami arabishura ati namba mufise ukwizera kungana n'akabuto ka sinapi, mwobwira iki giti c'umusukoni muti randuka ubandukwe ubadikwe mu kiyaga kindi cyo kumvira.
Kandi cokumvira.
Indwi kandi cyo kumvira. Ariko ninde muri mwebwe afise umugurano umurimira canke umugarira intama iyo yinjiye avuye ku kivi canke kurangira, mbega yo mubarira ati ngwino ningoga wicare urye? Ariko niyo mwamubarira atura ibyo kurya byanje, ati arura ibyo kurya byanje ukenyere ungaburire gushitsa aho mpereza kurya no kunwa, nawe hanyuma ubone kurya no kunwa. Mbega kengurukira uwo mugurano kuko yakoze ibyo yamugezeko. Abe ariko namwe mugirira nimwaheza gukora ibyo mwagezweko byose, muvuge muti turabagurano b'imburakimazi twakoze ibyo dukwiye gukora gusa. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ha. Reka tubanze turabe aya majambo avuzwe muri Luka.
Ngoja tuone haya maneno yaliyosemwa ndani ya Luka.
Intumwa za Yesu
Mitume
baraba ukuntu Yesu ari gukora ibikorwa,
waliangalia jinsi Yesu alivyofanya kazi,
bakabona bitandukanye nuko bobo babikora.
wakaona ni tofauti na jinsi wanavyofanya wao.
Ikintu ca mbere uravye hirya babanje
Kitu cha kwanza unachoona walichoomba,
gusaba abigishe gusenga.
waliomba awafundishe kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu habwe icyubahiro.
Kubera iki basabye ngo abigishe gusenga?
Kwa nini waliomba awafundishe kuomba?
Ni kubera yuko bari bagerageje gukurayo impwemu mbi ahantu zirabananira,
Ni kwa sababu walikuwa wamejaribu kufukuza mapepo sehemu wakashindwa.
ariko Yesu aje azikuramo.
Lakini Yesu alipokuja akafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu habwe icyubahiro.
Bumva baratsinzwe, baravuga ngo twigishe gusenga.
Wakaona wameshindwa, ndio wakaanza kuomba, kujifunza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu habwe icyubahiro.
Barabonye ko hari ikindi kintu bakeneye gufita.
Waliona kwamba kuna kitu ambacho bado wanahitaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Irigira kabiri, Yesu avuma umusukoni.
Kitu cha pili, Yesu akaulani mti.
Hanyuma amaze kuvuma, bayongeye gucaho basanga uwo musukoni wumye.
Alipoulani, walipopita wakakuta ule mti umekauka na wakashangaa.
Hanyuma baratangara.
Baravuga ati wa musukoni bamuhabwa ati wumye.
Wakaona ule mti kumbe umekauka.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Aha rero kuri igice ca 17 kuri 6,
Hapa sasa 17 mstari wa 6,
kuva kuri 5 gushika kuri 6,
kuanzia 5 mpaka 6.
Intumwa ziravuga ngo turasabye utwongerereze kwizera.
Mitume wakasema tunaomba na sisi utuongezee imani.
Utwongerereze kwizera.
Utuongezee imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Mwibuke yuko ijambo tugomba kumenya ni igipimo cyo kwizera.
Mnajua tunataka kuangalia kipimo cha imani.
None kuki bavuze ngo twongerereze kwizera?
Sasa kwa nini waliomba awaongezee imani?
Ariko Yesu nawe arababwira ngo nimwagira ukwizera kungana n'akabuto ka sinapi.
Na Yesu akawaambia kwamba mkiwa na imani sawa na punje ya haradali, Yesu apewe sifa,
Bwana Yesu asifiwe. Ngo mwoshobora kubwira uwo musukomono
mnaweza kuuambia mti
uranduke utegwe uradikwe mu kiyaga,
ung'oke uende kutupwa majini,
kandi ngo wobumvira.
na huo mti utawasikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. None twavuga yuko
Yesu apewe sifa. Sasa tunaweza kusema kwamba
agakabuto ka sinapi arico gipimo cyo kwizera?
hiyo mbegu ya haradali ndiyo kipimo cha imani.
Haba namba.
Sio kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Haleluya.
Haleluya.
Yababwiye akantu gato,
Aliwaambia kitu kadogo, haleluya, ili kuwaonyesha kwamba
haleluya, nkukubereka yuko iyo bateye intambuko imwe,
wakipiga hatua moja,
aho hantu turahumvikana bene data.
hapo tunaelewana ndugu zangu.
Aka kantu ico gasobanura ngo akabuto ka sinapi
Haka kambegu kanafafanua nini? Kanamaanisha nini?
ntibisobanura yuko ari ingufu zacu zose dukoresha,
Haimaanishi kwamba ni nguvu zetu zote tunazotumia,
ariko Imana ngo iradusaba ikintu kimwe,
lakini Mungu anatuomba kitu kimoja,
gutera intambuko imwe gusa
kupiga hatua moja tu,
kugira ngo izisigaye iciza idusange.
ili zilizobaki yeye atamalizia.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Iyo ntambuko rero imwe utera
Sasa hiyo hatua moja utakayoipiga
niyo yitwa akabuto ka sinapi.
ndiyo inaitwa punje ya haradali.
Mwibuke mu kwizera Yesu Kristo
Ukumbuke katika kuamini Yesu Kristo,
bakubwira ngo urizeye Yesu nk'umwami n'umukiza wawe.
wanakuuliza umemwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wako?
Igihe gusa ubivuze n'akanwa kawe ukavuga ngo ndizeye Yesu nk'umwami n'umukiza wanjye,
Unapotamka tu na kinywa chako ukasema nimemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu, hata kama wewe ni mzinzi, hata kama wewe ni mwizi, hata kama wewe ni mlevi, hata kama wewe ni mgomvi, hata kama ni mchawi,
naho woba uri umusambanyi, naho woba uri umusuma, naho woba uri imboregwa, naho woba ugwana, naho woba uri umurozi, kubera iyo ntambuko imwe uteye y'ukwizera
kwa sababu ya hiyo hatua moja uliyoipiga ya imani,
uzanana iyo mizigo yose ufise,
unakuja na hiyo mizigo yote ulionayo,
niko kantu bita akabuto ka sinapi.
ndiko kale wanaita punje ya haradali.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Umaze kuza ico Yesu akora ni iki?
Ukisha kuja, Yesu anafanya nini?
Akubwira ngo ibi byose ndabikwamba ndabigukura usigare wera.
Hayo yote nitayatoa ubaki mweupe.
Nico gituma muri Yakobo,
Ndiyo maana katika Yakobo, Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe, aha ikintu ca mbere turiko turaraba mbega ukwizera n'akabuto ka sinapi, igipimo.
Hapa tuko tunaangalia, je, ile kipimo cha imani ni punje ya haradali?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Iyo tugiye muri Yakobo
Tukienda kitabu cha Yakobo,
hari ijambo riri igice ca 4 ku murongo wa 6 gushika ku 8.
kuna neno pale mstari wa sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Ariko iyo usomye ku 8 cyane cyane,
Na zaidi ukisoma mstari wa 8,
reka nsabe muhansomere niho twokujana neza.
ngoja niombe tupasome ndipo tutakwenda vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kugira ngo turabe mbega ako kabuto ka sinapi
Yesu ahabwe icyubahiro. Ili tuangalie kuhusu hii punje ya haradali.
twokagereranya niki.
Hii tunaweza kuifananisha na nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Dusome Mariko Yakobo 4
Tusome Yakobo
6 gushika ku 8.
4:6 mpaka 8.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. 8. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Amen.
Amen.
Mu Kirundi haravuga ngo hajya kuri 4 6 gushika ku 8.
Kwa Kirundi panasema 4:6 mpaka 8.
Haravuga ngo ariko itanga ubuntu burushirije, nico gituma ivuga iti Imana igwanya abibona, ariko abicisha bugufi ibaha ubuntu. Nuko mugamburukire Imana, ariko mugwanye wa mugwanizi, nawe azobahunga. Mwiyegereze Imana, nayo izobegera. Yemwe abanyavyaha nimukarabe, yemwe ab'imitima ibiri nimwiyeze imitima. Amen.
Amen.
Ijambo nashaka gufata kuko tuvuga ni iryahe?
Neno nililotaka tuongee ni lipi?
Ni riri ku 8a.
Ni hili mstari wa 8a.
Riravuga ngo mwiyegereze Imana nayo izobegera.
Nasema mkaribieni Mungu naye atawakaribieni ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Akabuto ka sinapi
Mbegu ya haradali
ni ukuvuga ngo ni intambuko utera wegera Imana
ni ile hatua unayoipiga ya kumsogelea Mungu,
kugira ngo Imana nayo ikwegere.
ili Mungu naye apate nafasi ya kukusogelea.
Niko ijambo ry'Imana ritubwiye.
Ndivyo neno la Mungu limesema.
Utera intambuko kugira ante?
Unapiga hatua ya kufanya nini?
Kugira ngo ukarabe umwanda,
Ili uweze kujitakasa,
kugira ngo ukureho imitima ibiri.
ili uondoe mioyo miwili,
Kubera imitima ibiri bisobanura umuntu atizeye.
kwa sababu nia mbili inamaanisha mtu ambaye haamini.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Iyo ntambuko imwe navuze yuko ivyo ubufise vyose ubizanana,
Hiyo hatua nilisema vyote ulivyo navyo na kuja navyo,
reka nsabe utere intambuko imwe ndakwereke.
na kuomba upige hatua moja ni kuonyeshe.
Usimame uce uhagarara ngaho.
Na usimame hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu habichubahiro.
Ateye intambuko imwe, ariko Yesu ikiba gisigaye ni iki?
Amepiga hatua moja. Na kile kilichobaki Yesu anakuja yeye moja kwa moja na kukushika.
Wewe acaza wese agaca gufata. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ni ukuvuga ngo wewe wateye intambuko imwe, ariko Yesu yaciye aza wese aca kwinjiramwo.
Wewe umepiga hatua moja, lakini Yesu sasa anakuja moja kwa moja na kuingia ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Bisobanura iki?
Maana yake ni nini?
Aya majambo twabonye kuva kuri 6 gushika kuri 10 muri Luka,
Haya maneno tuliyaona 6 mpaka 10 pale Luka,
amaze kubabwira ngo mwoshobora gufata umusukomora mukawimura mukawuta mu kiyaga,
alipowaambia kwamba mna uwezo na wa kung'oa mti huu na kuambia ukang'oka ukatupwa ndani ya maji,
ari yaciye ashiramo akajambo kavuga ngo ariko.
alisema neno linalosema kwamba lakini, Yesu apewe sifa, lakini
Bwana Yesu asifiwe. Ariko abacira umugani
akawapa methali.
ngo mbega wewe iyo ufise umuntu no mwita umu esclave canke sinzi mu Kirundi ko no
Akasema ukiwa na mtumwa,
wewe ufise umushumba canke umukozi, tuvuga uko
ukiwa na mtumwa au mfanyakazi, tuchukulie mfano wa zamani,
dufate urugero rwa kera, igihe ababirabure bashika ngaha muri Amerika,
weusi walipofika hapa Marekani,
abo nibo bitwa aba esclave.
hao ndio walikuwa wanaitwa watumwa.
Ni ukuvuga ngo iyo umuzungu yagufashe,
Na wazungu wakikushika
ni ukuvuga ngo wewe wakora imirimo yose.
wewe ulikuwa unafanya kazi zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Ntiyavyo kuvuga ngo warushe ngo mu gatondo,
Hakuna vya kusema kwamba umechoka, umefanya kazi kuanzia asubuhi,
ngo hanyuma ngo ku mugoroba ngo uraruhuka,
ikifika jioni utapumzika.
ubandanya ukora akazi.
Unaendelea kufanya kazi.
Aca avuga rero kubera ni mu Bisirayeli vyari biriyo.
Hasa akasema kwa sababu Israeli bado yalikuwepo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Aravuga ngo mbega umushumba wawe iyo avuye mu ndimo kurima arushe,
Akasema, je, mfanyakazi wako akitoka kazini kufanya kazi akichoka,
mbega ucumukaribisha ku meza ngo nurye umererwe neza,
je, unamkaribisha mezani kwamba kula sasa ufurahi?
canke umubwira ngo banza utegure ivyo kurya ungaburire, hanyuma wewe ubone kurya mu nyuma?
Au unamwambia niandalie kwanza chakula halafu wewe utakula baadaye?
Bwana Yesu asifiwe. Ngo kandi ngo mbega uwo mushumba amaze gukora ivyo bintu, shebuja ngo aravuga ngo wakoze.
Yesu apewe sifa. Je, huyo mtu hata kama amefanya hivyo, bosi wake atasema, atamshukuru kwamba asante?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Yesu acageza ngaho, Acababwira akantu avuga ngo niko bimeze na mwebwe.
Yesu akaishia hapo. Akawaambia kwamba, Akasema ndivyo ilivyo hata ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Ati niko bimeze.
Ati na ninyi ndivyo ilivyo.
Mumaze kubatura ujya musukomona,
Mkisha sema ule mti ukatoka,
cyangwa mugakura ujya musozi mukawimura,
au ule mlima mkauhamisha, utakapohama na kwenda kule, utakapoenda, mtakapoponya magonjwa yakapona,
umaze kwimuka ugashika iyo uje, mumaze gukiza ingwara zigakira, mumaze gukiza abagwaye, mumaze gusengera abantu, mumaze kubwira ubutumwa abantu bagakizwa, muzoce musubira inyuma muhagarara ahantu,
mtakapoponya wagonjwa, mkimaliza kuombea watu, mtakapohubiri watu wakaokoka, mrudi nyuma, msimame sehemu, mseme kwamba
muce muvuga muti turabashumba b'imburakimazi, twakoze ibyo twategerezwa gukora,
sisi ni watumwa tu, tumefanya tuliyotakiwa kufanya, Lakini jina la Bwana lipewe sifa.
izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Ni kubera iki yababwiye iryo jambo?
Ni kwa nini aliwaambia hilo neno?
Niwibuke wewe wateye intambuko imwe,
Wewe kumbuka ulipiga hatua moja,
ariko izindi zisigaye ni Yesu yaziteye.
Lakini zilizobaki ni Yesu aliyemalizia.
Ni ukuvuga ngo imani yetu
Ni ukuvuga kwizera kwacu sisi ni hatua moja, Sisi ni kwemera gusa, Ni kukubali.
ni intambuko imwe, ni kukubali tu, ni ukwemera. Uvuga ngo Yesu ndemeye.
Unasema Yesu nimekubali.
Iyo wemeye rero, Yesu ataza muri wewe wese, akaca kunyegeramwo, impano zigaca zitangura gukora.
Unapokubali sasa, Yesu anakuja yeye akakuingia, Na hapo unaona tayari karama zinaanza kufanya kazi.
Abavuza gitari bakavuza ibitari, abaririmba bakaririmba, abasenga bagasenga, abahubiri bagahubiri.
Wanaopiga gitaa wakaanza kupiga gitaa, waimbaji wanaanza kuimba, waombaji wanaanza kuomba, Wanaohubiri wanaanza kuhubiri.
Sibo babikora, bobo ngo n'abashumba b'imburakimazi.
Sio wao wanaofanya, Wao ni watumwa tu.
Iyo bahejeje kubikora, baca bavuga Mana, twakoze ibyo twategerezwa gukora, ariko ibi byose byakoretse, ndazi ko ari wewe wabikoze, kuko cya gihe
Wakimaliza kufanya, wanatakiwa waseme Mungu, sisi tumefanya tuliyostahili kufanya, lakini yote yaliyofanyika tunajua wewe ndio uliyofanya, kwa sababu wakati ule mimi nilipiga hatua moja, nilikuwa bado nina dhambi, nilikuwa bado mimi ni mzinzi, nilikuwa bado mimi ni muongo, lakini nikasema nimekubali.
nateye intambuko imwe, nari nuzuye ibyaha, nari nkiri umusambanyi, nari nkibesha, ariko igihe gusa navuze ati ndemeye, Waciye uza muri jewe uranyota byose urabinkurako.
Niliposema hivyo ulikuja ukanitakasa na ukanifanya nilivyo, halafu ukanifanya kuwa kinywa chako ili niweze kukusemea.
Ucungira ukondi, ucungira akanwa kawe kugira ngo nkuvugire None ibi byose Mana, ni wewe wabikoze, Ndi umushumba w'imburakimazi, nakoze ibyo nategerezwa gukora.
Sasa haya yote Mungu ni wewe uliyefanya. Mimi ni mtumwa tu, mimi nilifanya tu niliyostahili.
Ico nico gipimo cyo kwizera.
Hiko sasa ndiyo kipimo cha imani.
Igipimo cyo kwizera ni Yesu Kristo aba muri twebwe yuzuye.
Kipimo cha imani ni Yesu Kristo anayekuwa ndani yetu Akijaa.
Uwo Yesu tuvuga ninde?
Huyo Yesu tunayemsema ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Uwo Yesu tuvuga ni uwazuwe n'Imana,
Huyo Yesu tunayemsema ni yule aliyefufuliwa na Mungu,
kandi ngo urugero Imana yamuzuriyemwo,
na kipimo Mungu alichomfufulia,
ngo niko rugero rwo kwizera dutegerezwa gufita.
na ndio kipimo cha imani tunachotakiwa kuwa nacho.
Iyo usomye hariya muri Efeso 1, uhereye ku 15 gushika 23, ubananije kuri 2 ugashita kuva kuri 1 gushika ku 8,
Ukisoma Waefeso 1 15 mpaka 23, ukaendelea 2 mpaka 8,
haratubwira ico data yakoze
panatuambia jinsi Mungu alivyofanya kwa ajili ya Yesu.
kuri Yesu Kristo Ngo yamuzuye mu bapfuye, Amaze kumuzura amuha ububasha bwose.
Alimfufua kati ya wafu. Alipomfufua Akampa uwezo wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Reka nsabe tuhasome bene data, ko niho tuca turangiriza.
Ngoja niombe tusome hapo na tutamalizia hapo.
Ngo amuha ububasha bwose.
Akampa uwezo wote.
Abanyefeso 1:16 ku 23, uca ugenda 2:1 ku 8.
Waefeso Waefeso 1 Waefeso 1.
Umuntu anyarutsa adusomere, kuko umwanya uratujanye, kandi ngaho tuca turangiza, tuca tubona ni igipimo cyahe.
Mtu anayewaiwahi atusomee, kwa sababu muda umekimbia. Na hapo tutakuwa tumemaliza. Tutakwenda kuona.
Waefeso 1 mstari wa 8.
Haleluya. Amen.
Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Mstari wa 9. Akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake.
Ni mstari wa
Waefeso 1
anzia 16 hadi 23.
Amen.
Amen.
Waefeso 1 mstari wa 16 mpaka 23. Siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika Kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. 20. Aliutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Amen.
21. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia. 22. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Amen.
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 Ikirundi cuhera kuri 19 gusa umanuke 19.
19 aravuga ngo mumenye n'ubwinshi buhebuje n'ubushobozi bwayo ikoreshereze muri mwebwe abizera, nk'uko kwa gukora k'ububasha bw'ubushobozi bwayo kungana. 20. Uko yakoreye muri Kristo hamwe yamuzura mu bapfuye, ikamuvyagiza iburyo bwayo, aho ahantu ho mw'ijuru. 21. Imushize hejuru cyane y'ubukuru bwayo n'ububasha bwose n'ubushobozi bwose n'ubwami bwose n'izina ryose rivugwa, si muri iki gihe gusa ariko no mu gihe kizoza.
Igihe zoza cyo kici.
22. Kandi yamushikirije byose ibishira munsi y'ibirenge vyiwe, kandi imuha ishengero ngo abe umutwe waryo wo gusukwa abe umutwe wo gusumba byose. Niryo mubiri wiwe unengeserera byose hose. Amen.
Amen. Unengeserere vyose muri hose. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Amajambo asomwe ngaha
Haya maneno tuliyosoma hapa
n'amajambo yerekana ukuntu Imana yamuzuye imukura mu bapfuye.
ni yanaonyesha jinsi Mungu alivyomfufua kutoka wafu.
Amaze kumuzura ngo imushyira hejuru y'ibintu vyose, ngo amushyira iburyo bwiwe, na n'ubu nihari.
Alipomfufua akamweka juu ya mambo yote, akamweka kulia kwake, na leo ndipo alipo.
Ngo afata izina ryiwe arishira hejuru y'ayandi mazina yose, ngo amuha ububasha n'ubushobozi bwose
Akalichukua jina lake akaliweka juu ya majina yote, akampa uwezo na nguvu zote vikawa ndani yake,
ziba muri we, kandi ngo afata ibintu vyose abishira munsi y'ibirenge vyiwe, aca mugira ngo umutwe
na akachukua vitu vyote akaviweka chini ya miguu yake, na akamfanya
w'ishengero, hanyuma ngo iryo shengero naryo rigaca ricika umubiri wiwe.
kichwa cha kanisa. Halafu hilo kanisa linafanyika mwili wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Nariko nderekana ubukuru n'ububasha bwa Yesu.
Nilikuwa naonyesha ukubwa na nguvu za Yesu.
Ico kintu yakoze, Imana yakoze kumuzura,
Hicho kitu ambacho Mungu alifanya wakati wa kumfufua,
abahanga baravuga ijambo rivuga ngo
wataalamu wanasema neno na kusema hivi
yuko cyabaye ikintu gikomeye cyo kwizera,
kwamba lilikuwa jambo kubwa la imani,
kuko ngo hariho ubupinzani bukomeye imbere y'Imana
kwa sababu kulikuwa na upinzani mkubwa mbele za Mungu ambao unatoka kwa Shetani.
buva kuri Satani. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Ngo kurusha n'igihe yaremye isi,
Na ambao ulizidi hata kipindi alipoumba dunia.
kuko igihe yaremye isi ngo yavuga ngo iki ni kibeho kikabaho,
Kwa sababu kipindi anaumba dunia alikuwa anasema hiki kiwepo kinafanyika.
iki ni kibeho kikabaho.
Alikuwa anatamka hili lifanyike na linafanyika.
Ariko kugira ngo umwana w'Imana Abantu,
Lakini kumfanya Yesu Kristo akomboe wanadamu,
yabanje guca mu mubabaro ukomeye
alipita katika mateso makubwa
kugeza yasaba avuga ngo Mana, ngo iki gikombe kindengane nimba bishoboka.
hadi akaomba kwamba Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Aravuga ngo umutima uravyemeye, ariko umubiri ufise intege nke, ngo ariko ngo ubugombe bwawe bube.
Akasema moyo uradhi, lakini mwili ni dhaifu. Lakini akasema mapenzi yako yatimizwe.
Avuze uko ngo amurungikira umumarayika amwongera inkomezi.
Aliposema hayo, akamwagizia malaika akamtia nguvu.
Aho niho hari ukwizera. Iyo ari indahusha gatoya byaba birangiye.
Hapo ndo kulikuwa na imani. Kama angekosea kidogo, mambo yangekuwa yameharibika.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Aremera kuko umutima uvyemeye, arizera avuga ngo Data azonzura mu bapfuye.
Akakubali kwa sababu moyo umekubali.
Haleluya.
Akasema Mungu Baba atanifufua kati ya wafu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Ngo nico gituma na twebwe
Ndiyo maana na sisi
dupfana nawe tukazuranwa nawe.
tunakufa naye halafu tunafufuka naye.
Ico nico gipimo cyo kwizera dufise.
Hicho ndiyo kipimo cha kuamini.
Turashobora kugwara, turashobora no gupfa, ariko ikintu gihambaye twizeye
Tunaweza tukaumwa au tukafa, lakini kitu kikubwa tunachotakiwa kuamini ni kwamba tutakufa na tutafufuka naye,
nuko tuzopfa tukazuranwa nawe, kandi ngo tuzoca twerekanwa nawe imbere ya Data.
na baadaye tutaonyeshwa pamoja naye mbele za Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Uyo rero Yesu, ico gipimo nico nariko ndakubwira.
Hicho sasa ndio kipimo nilikuwa nataka nikwambie.
Ico gipimo rero benshi baragikwepa,
Hicho wengi wanakikwepa.
kuko niyo dukoze isangira ngaha, kirya nico gipimo.
Hata tunapofanya
Ujya mu bintu muhora ubona uryamye ngaha, kirya nico gipimo.
ushirika mtakatifu hapa, kile ni kipimo, wengi wanakwepa.
Abenshi baca biruka.
Wengi huwa wanakimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Ariko bijya ni vyerekana yuko ndi kuvuga ngo ubuvuze ngo sinizeye.
Ile sasa inamaanisha kwamba wewe hauamini.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ariko ico uyu munsi ijambo ry'Imana ritubwira ni giki?
Lakini neno la Mungu linatuambia nini leo?
Hariya muri Yakobo 4 twasomye ku murongo w'8 b a.
Katika Yakobo tuliposoma,
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa, palituambia hivi,
Hatubwiye ngo tumwegere nawe azogirante, nawe azotwegera.
tumkaribie na yeye atafanyaje? Naye atatukaribia.
Kuko iyo tumwegereye,
Kwa sababu tunapomkaribia, tunamkaribia kwa maombi, tunamkaribia kwa neno la Mungu.
tumwegera mu masengesho, tumwegera mu gusoma ijambo ry'Imana. Ku munsi w'ejo ikwaya twari dufise amasengesho.
Jana kwaya tulikuwa na maombi.
Nagumye nihweza ukuntu ikwaya iriko iraririmbana umunezero.
Nilikuwa naangalia jinsi kwaya walivyokuwa naimba na furaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Nimba ari babiri canke batatu baje mu masengesho,
Hata kama ni wawili au watatu waliokuja kwenye maombi,
ariko kiya kimenyesho kumva ngo turagiye kwegera Imana.
lakini ile ishara ya kwamba tumemsogelea Mungu
Imana nayo ni ukuvuga ngo irya ntambuko bateye, Imana yiciza ikinjiramwo,
ni kwamba ile hatua walioipiga Mungu naye anakuja anaingia ndani yake,
hanyuma ikacikora ibikorwa bikomeye.
na halafu anafanya mambo makubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mu baririmbyi agakora ibikorwa bikomeye biruta bijya tuzi, kuko bijya tuzi aca bisiga amavuta, abantu bose bagaca bipfuza bakavuga ngo iriya kwaya ni nziza,
Yesu ashimwe. Kati ya waimbaji anafanya mambo makubwa zaidi ya yale tunayoyajua, kwa sababu anayapaka mafuta. Halafu watu wote wanasema ile kwaya ni nzuri,
ariko ntibaba bazi iyo biva.
lakini hawajui anatoka wapi.
Ni ukubera mwatahuye ibanga
Ni kwa sababu walielewa siri ya kupiga hatua ya imani,
ryo gutera intambuko ryo kwizera, kugira ngo Yesu nawe azadusange, aca twinjiramwo.
ili Yesu naye atukaribie, atuingie.
Twabonye ngo afise ububasha bwose, twabonye ngo afise ngo inkomezi zose, ngo yahawe ububasha bwose, ngo yahawe kuba umutwe w'ishengero, ngo izina rihambaye wiwe.
Tumeona kwamba na nguvu zote, tumeona na nguvu zote, alipewa nguvu zote, alipewa kuwa kichwa cha kanisa kwa jina kubwa.
Uwo rero niwe aba muri twebwe.
Huyo sasa anaishi ndani yetu.
Iyo rero duteye intambuko, ico nico gipimo cyo kwizera kwacu.
Tunapopiga hatua, hiyo ndiyo kipimo cha imani yetu, sio sisi.
Ntabwo ari twebwe, ntabyo twoshobora, ariko Yesu twizeye akorera muri twebwe, uyo niwe akora imirimo yiwe, agaca akora ibihambaye, ukabona abakozi iyo bahagurutse ibintu byose bigaca bigenda neza, kubera bavuga ngo turabashumba b'imburakimazi, dukora ibyo dukwiye gukora, ukora ni Kristo, kuko twebwe twateye intambuko imwe,
Sisi hatuwezi, lakini Yesu tunayemwamini anayefanya kazi ndani yetu, huyo ndiye anayefanya kazi zake, anafanya makuu. Halafu naona watumishi wakisimama, mambo yote yanaenda vizuri, kwa sababu wanasema sisi ni watumwa tu, tunafanya yanayotuhusu, anayefanya ni Kristo, na yeye sisi tukipiga hatua moja na zingine zote ni yeye.
ariko izindi zose niwe yaziteye. Araza aratwoza, araza aradutunganya.
Akatutakasa, akatusafisha.
Ariko ikibabaje ni kimwe, harimwo abantu bakomanaza imitima, bakamara imyaka n'imyaka mu rusengero ariko batizeye.
Lakini kinachohuzunisha ni kimoja, kuna watu ambao wanafanya mioyo kuwa migumu, wanamaliza miaka kanisani lakini hawana imani.
Kubera iki?
Kwa nini?
Barasenga Barinjira ariko bagasambana, ariko bakaba imboregwa, ariko bakaba babeshi, bagakora ibizira byose, bariko bakavuga ngo sinosiba ku rusengero kubera nosiba ninagira icyomba bazoba banka kumfasha.
Wanaomba wanaingia, lakini wanafanya uzinzi, lakini wanakuwa warevi, lakini wanakuwa waongo, wanafanya mambo yote mabaya. Halafu wakasema siwezi kuacha kwenda kanisani kwa sababu nikiacha, nikifanyika jambo lolote hawatanisaidia.
Ayumviriza ivyo bintu uri kuriyumvira, ivyo ni ivy'umuntu w'inyuma, wa muntu ahendwa na Satani.
Sasa hayo unayoyafikiri, hayo ni mambo ya mtu wa nje, yule mtu anayedanganywa na shetani.
Ariko umuntu yizeye ijambo atera intambuko, akavuga ati ho byakabereye nibi bintu ndabihevye, ngiye kwegera Yesu hamwe n'iyi mizigo yose mfise, ndaje rero kugira ngo Imana intabare, ingirire imbabazi.
Lakini mtu aliyeamini neno anapiga hatua, anasema yalimefanyika zamani, haya nimeyaacha, nimeamua kuyaacha nimsogelee Yesu pamoja na mizigo yangu yote. Na hivyo sasa, ili Mungu anisaidie, ili Mungu anihurumie.
Haleluya!
Haleluya!
Erega barise baje, isukuba yuko bari bagororotse, bari bafise ivyaha, ariko baremeye gusa.
Hao waliokuja sio kwamba walikuwa wanyofu, walikuwa na dhambi, lakini walikubali tu.
Aba bakozi bose ubona aha, si uko batari bafise ivyaha, ariko baremeye gusa.
Watumishi wote tunaoona hapa wote walikuwa na dhambi, lakini walichokifanya walikubali, wakasema Mungu tumekubali, tututume.
Baravuga ngo Mana, ngo turemeye, nudutume. Ariko Yesu nawe acavuga ngo ko wemeye, ndaza muri wewe, kuzamwo ninjire muri wewe wese, kugira ngo ndagukoreshe iby'ubuhizi, kandi ngo niwabikora, ako niko kitwa kabuto ka sinapi, uzobwira imisozi yimuke, atari uko ari wewe uyimuye, ariko ari Kristo aba muri wewe yimuye,
Na Yesu akasema kama umekubali, nami nitaingia ndani yako, nitaingia ndani yako ili nikutumikishe. Na ukiyafanya kale sasa ndiko kambegu kaharadali, utaambia milima ihame, ili sio, lakini sio wewe utakayeihamisha, lakini ni nguvu iliyoko ndani yako, kwa sababu najua alikutoa wapi.
kuko umenye yagukuye. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Uratahura iyo Yesu yagukuye.
Lazima uelewe Yesu alikokutoa.
Harageze gutera intambuko.
Imefika hatua ya kupiga hatua.
Intambuko mvuga si intambuko yo kuva mu ntebe ngo uje ngaha,
Hii hatua ninayosema sio ya kutoka kwenye viti na kuja hapa.
ni intambuko yo guhinduka, yo kuvuga ngo ikintu nahora nkora,
Ni hatua ya kubadilika, ya kusema hiki nilichokuwa nakifanya, hii dhambi iliyokuwa imenifunga nimeipeleka kwa Yesu vyovyote vile.
iki cyaha canyizingirako, ndagitwaye kwa Yesu uko kiri kose. Yego cyarananiye, ariko ndakizanye.
Mimi nilishindwa, lakini nimekileta.
Yesu, ndamanitse amaboko, ntabara iki kintu kimveko.
Yesu, nimenyosha mikono, nisaidie hii dhambi initoke.
Kirashobora kuba cyavuye ku basokuruza,
Inawezekana itoke kwa mababu,
kirashobora kuba cyavuye ahandi hantu, kikaza mu maraso yanje no mu ruvyaro rwanje.
inawezekana itoke sehemu nyingine na ikaja kwenye damu yangu na kwenye uzao wangu.
None heraba kiranyishe, heraba kirangize nabi, urugo rwanje rubaye nabi, ndasabye urutabare.
Na angalia sasa imeniua, tazama imenisumbua, nyumba yangu imeharibika, naomba utuhurumie.
Umugabo wanje ndasabye umutabare, umugore wanje ndasabye umutabare, abana banje ndasabye ubatabare, ndaje uko ndi kose, ehe banza ungirira imbabazi, n'umushumba w'imburakimazi, ndaje Mwami, ego ndakuririmbira ariko birangora, ndaje uko ndi kose, ndagomba ugerere muri jewe.
Mume wangu naomba msamehe, mke wangu naomba msaidie, watoto wangu naomba wasaidie, na mimi nimekuja vyovyote nilivyo, nami Bwana nisamehe, mimi ni mtumwa tu, nakuja Mungu nakuimbia, lakini ninasumbuka na vyovyote nilivyo, naomba uje ukae ndani yangu.
Ico nico gipimo cyo kwizera bene data.
Hicho ndiyo kipimo cha imani. Sasa sio mambo mazito, ni hatua moja tu unayopiga ili mambo yabadilike.
Ntabwo ari ibintu bikomeye, ni intambuko imwe gusa utera kugira ngo ibintu bihinduke. Haleluya!
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya! Ni igihe cyo guhinduka.
Haleluya! Ni wakati wa kubadilika.
Uwo ni wa muvyura Imana ishaka.
Huu ndio uamsho Mungu anaotaka, ili Mungu watu watubu, wapige hatua, wawe na imani,
Iragomba ko abantu bihana bagatera intambuko bakizera, ngo kandi ngo ibikurikira bizera
na yatakayofuatana nao sasa yatakuwa ishara na maajabu.
ngo bizoba ibimenyetso n'ibitangaza. Yesu arabwira intumwa ziwe ngo nimunyizere, ngo ko navuye kwa Data kandi ko Data aba muri jewe, ngo bibananiye kunyizera mw'ubwo buryo, nimwizere ibikorwa nkora,
Yesu akawaambia mitume wake kwamba mkiniamini, kwa sababu mimi nitoka kwa Baba na Baba yuko ndani yangu, mkishindwa kuniamini hivyo, basi aminini kazi ninazozifanya, kwa sababu mkiamini hizo kazi na ninyi mtafanya hayo.
kuko nimwizere ibikorwa nkora namwe muzabikora. Haleluya! Ngo kandi muzokora ibirushirije.
Haleluya! Na ninyi zaidi mtafanya na zaidi.
Haleluya!
Haleluya!
Erega uwo Yesu yavuga yabwira intumwa n'abazokwizera bose.
Huyo Yesu aliyosema aliwaambia mitume ili wote waamini.
Haleluya!
Haleluya!
Yabwira intumwa yuko zikwiye kwizera ibyo akora
Aliwaambia mitume waamini anayoyafanya ili na wao waweze kuyafanya.
kugira ngo bazobikore. Niko natwe nitwamwizera, ibyo tubona ari amabuye, ibyo tubona bikomeye, tuzovuga tewe Yesu, wewe wankuye mu isi ukampa gutera intambuko, nibi navyo urashoboye kubikora, kuko ibyo wakoze nibyo byari bihambaye.
Ndivyo ilivyo nasi tukimwamini. Haya mambo tunaona kuwa ni mazito, haya tunaona magumu, sisi tuseme Yesu, pale uliponitoa duniani unawezesha kupiga hatua na mengine unaweza kuyafanya. Ulifanya yaliyo magumu.
Yego igihe wankura hariya nari mu kinogo kwa Satani, Sinari gushobora kwikurayo.
Kile kipindi uliponitoa kule, mimi nilikuwa kwa shetani, Nisingeweza kutoka.
None ibi navyo urabishoboye, navyo ubikore.
Na haya pia unayoweza, na haya yafanye.
None rero nk'uko intumwa zabikoze, Petero na Yohana baraduga, batangura gukora ivyo Yesu yababwiye, bamugurura ibimuga, bakavuga ngo haguruka.
Hivyo sasa kama mitume walivyofanya, Petro na Yohana wakapanda, wakaanza kufanya Yesu aliyowaambia. Wakaponya viwete, simameni.
Amaze guhaguruka baravuga ngo ntimudukanurire amaso, ntabwo ivyo bintu ari twe twabikoze, oya haba namba, ariko umwe Yesu mwabamba niwe yakoze ibi byose mubona.
Waliposimama wakasema, msituangalie sisi, sisi sio tuliofanya. No. Lakini yule Yesu mliyembamba msalabani ndiye amefanya haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Intambuko yo kwizera, ico nico gipimo dufise cyo kwizera.
Ndivyo maana tunatakiwa kuamini. Hicho ndicho kipimo cha imani.
Vyose binengesereye muri Kristo.
Yote yamejaa ndani ya Kristo.
Niwaronka umwanya uze gusoma Abaheburayo 11
Ukipata nafasi usome Waebrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5
kuva 1 gushika kuri 5, kuva kuri 39 gushika ku 40.
mpaka 29 mpaka 40.
Ariko kandi uze gusoma Abaheburayo 12 1 gushika kuri 3.
Na pia usome Waebrania 12 1 mpaka 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Haleluya. Ngo havuga ngo iki?
Panasemaje?
Ngo Yesu niwe nyanduruko y'ukwizera kwacu, ngo kandi niwe yagusozereye.
Yesu ndiyo chanzo cha imani yetu na ndiye aliyetumalizia.
Nta kundi kuri nyuma ya Yesu.
Hakuna kingine kilichoko nyuma ya Yesu.
Niwe nuwo bita Alfa kandi niwe Omega, niwe ntango, niwe herezo, kandi uyaba muri twebwe.
Ndiye anaitwa Alfa na pia ndiye Omega. Ndiye mwanzo na ndiye mwisho. Na tena huyu anaishi ndani yetu.
Ngo yavuze ati nk'uko data aba muri jewe,
Alisema kama vile Baba alivyoko ndani yangu,
bigomba ko natwe tuvuga ngo Kristo nawe aba muri twebwe.
inatakiwa Kristo naye akae ndani yetu.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Inyigisho zirangiriye ngaha,
Mafundisho yameishia hapa.
ariko nagomba ndakubwira ikintu kimwe.
Lakini nitaka nikwambie jambo